Yes, leo tumeandika rekodi mpya kwenye ligi yetu na hii inabidi mkaiseme kwa sauti kubwa kabisa. Young Africans tumekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda mechi 9 mfululizo toka ligi imeanza. Hakuna timu iliyoshinda michezo 9 mfululizo kama Yanga. Kwa hiyo leo rasmi tumeweka rekodi yetu. Tulikuwa na rekodi ile ndefu ya unbeaten, sasa hivi tunatengeneza unbeaten ya vichapo tu. Umeelewa? Sasa hivi ukikuta sare ujue hakuna. Hatuhesabu unbeaten yenye sare. Sasa hivi ni vichapo tu. Kwa hiyo tayari tumeweka 9 na tumekuwa timu ya kwanza msimu huu kufikisha point 9 bila kufungwa.
Sawa. Ali, tukiachana na mchezo, Bernard Morrison bado imekuwa kama kigugumizi hivi, haonekani kwenye benchi wala
Yaani haiwezekani dakika 90 zimeisha hapa. Swali lako la pili wewe limhusishe mtu ambaye hayupo. Hii mechi amecheza Aziz Ki kiwango kikubwa sana. Hii mechi amecheza Kennedy Musonda, leo umemuona kiwango kikubwa sana. Juma Shabani kiwango kikubwa sana. Wote hao shekhe, wewe ukakosa swali ukaenda kwa mtu ambaye hata benchi hakukaa kweli. Yaani maswali ya mpira yameisha leo.
Tuzungumzie goalkeeping clean sheet, nafikiri so far ya tatu mfululizo.
Sio ya tatu mfululizo. Usibadilishe ajenda. Ni clean sheet ya 13 msimu huu. Usema hata unazipunguza.
Mfululizo.
Ni ya 13 msimu huu clean sheet ya Djigui Diarra.
Yeah.
Mpaka amesahau namna mtu akifungwa anafungwaje. Kiukweli amesahau.
Na ndo anaongoza.
Clean sheet ya 13. Sasa kama 13 unafikiri anafika hapo?
Rais nani wa kufika?
Anayefuatia hapa ana 9. Sasa hizi 9 hizi kuna watu hawaelewani wenyewe. Kuna watu takwimu zao, mtu kacheza dakika nusu anamwekea 10, hawa wamegoma. Ngoja gundua kwa nini sisi hawapost msimamo wa clean sheet. Kwa sababu wa pili clean sheet hazieleweki clean sheet zake. Kama ni 10 au 9 wanabishana wenyewe. Hii mechi iliyocheza dakika nusu tumuongeze clean sheet au vipi? Kwa hiyo Diarra akasema hapana, tumalize hata mimi niongeze gap. Kwa hiyo sasa hivi zile 10 waweke tu, hakuna shida. Umuongezee hiyo moja alicheza dakika 5, umuongezee iwe clean sheet nyingine. Na hata kama yeye hata kama pia wakatembelea Bunju mazoezini akifanya wamuongezee nyingine ya 11.
ili ajaribu kusogea sogea hadi za mazoezini.
Hadi mazoezini. Yaani Diarra msimu ana masiara kabisa na clean sheet mzee.
Ali, kiufundi nadhani Namungo alikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunaamini kwenye mechi hizi za mwisho kwa namna ambavyo ligi inavyokwenda na mazingira ya mechi zilivyokuwa ngumu, mnajiandaa namna gani kwenda kuwakabili Namungo ambao kwenye hali ya wanakuja ni miongoni mwa timu ambazo zinawapa ushindani sana?
Namungo hawajakuwa rahisi leo. Ila Young Africans imekuwa bora leo dhidi ya Namungo. Namungo ukifuata takwimu zao ukifuatilia kwa mzunguko wa pili imepata matokeo mazuri mengi ugenini kuliko nyumbani kwao. Kwa hiyo wakiwa ugenini Namungo ni timu ngumu kuliko. Ila leo wamekutana na timu bora. Wamekutana na timu inayoongoza ligi, timu yenye kiwango bora kabisa. Na hii Yanga hii shekhe, unajua sisi kifurushi chetu cha furaha kinaendelea muda wote. Kuna watu kwenye ligi hii kifurushi chao cha furaha ni cha masaa 24 tu.
Cha kwenu unlimited.
Sisi ni unlimited bundle, unafurahia tu ukiwa Yanga. Lakini kuna watu masaa 24 furaha inapungua. Zikibakia point 3 wanakuja, ushaona baskeli ya kunolea visu unapokuwa. Kelele nyingi afu kutoka kuchungulia dirishani unakuta iko hapo nje hapo.
Toro FC.
Lakini ukiwa ndani kelele nyingi, vipi? Kumbe watu wananoa visu nje hapo. Sasa ni unlimited. Tukicheza si kesho yake game point 6 huzuni inarudi. Kina Zuena hao.
Sawa, mmeshinda lakini hamjatetema leo. Furaha iko pale pale ama?
Fiston Mayele ana goli 15 so far, wanaofuatia wana goli 10. Gap ni goli 5. Leo nafikiri mliona jitihada zake alizokuwa nazo kuhakikisha anapata goli lake la 16 na kuifikia idadi ya magoli aliyofunga msimu uliopita. Kwenye football unaweza kuwa na mechi nzuri usipate bao. Ame create nafasi, amepambana, amekosa nafasi clear 1v1 na Dida. Haimaanishi kwamba alikuwa na mchezo mbaya. Kwenye football inatokea, even the greatest Lionel Messi kuna mechi anaingiaga ana miss chance anaondoka bila goli. Kwa hiyo sisi tunapima performance ya timu nzima na tulichofanikiwa kupata kwenye dakika 90. Tumepata alama 3 na clean sheet na performance yetu inazidi kupanda. Yaani sasa hivi timu ukiangalia, najua watu Tunisia wanafuatilia. Wakiangalia hii timu wataona kama unaelewa? Kama unajua Yanga kidogo inachanganya watu. Tulivyocheza na EF na Ruvu na leo tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo lazima kidogo wavuruge vuruge wabaya wako, yaani hawaelewi. Fullback ya kushoto ya Yanga nani? Kibwana au Lomalisa? Kwa hiyo akienda kujiandaa na mchezo Tunisia anakuwa hawaelewi watampanga nani? Kibwana au Lomalisa?
Na Mamadou.
Ndio sisi tunavyowachanganya. Madumbia huyu kamtaja Dumbia hayupo hapo. Kwa hiyo tunawachanganya changanya. Kwa hiyo sisi performance yetu ni ya timu kwa ujumla.